Jua ukivaa suti kama hii, kila kitu ina change. Hata venye una receive simu, hata vitu unasema, hello, wait a minute, how did you know I am in Dubai? You didn't know, but I am. Na unajua ukivaa suti kama hii, nakwambia hata ukiapproach msichana confidence inaongezeka. Inaongezeka. Una approach msichana, if you have a suit like this, you need a matching pickup line. Pickup line. Msichana hawezi kukataa. Unakuja unamwambia, ha, hi. I had my phone. I had my phone just now. Oh my, it was just here. Oh my God.
Twende. Niaje niaje watu wangu. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Na tunashukuru mazee, tuko alive, tumeona hii siku. Na kama kawa, it's another day for us to share another story. Ama vipi? Yeah. So mwanzo subscription. Hope mmesubscribe Positivity Stories pale YouTube. Tunapenda, tunaona mna watch, tunapenda, mna comment, mna share details, mna share views. Tunashukuru pia zile pages zetu zingine. Mko TikTok tunaona ina grow every other day. Twitter, Facebook, Insta, na tunasema asante, asante sana, na tutazidi, tutazidi, ama vipi? Yeah. Ya pili mazee, leo nimedunga pink, Baby pink polo shirt, kutoka pale Positivity Wear mazee. Hii ndo merchandise yetu, na unaona tuko na vitu mob sana, tuko na water bottles, tuko na diaries, tuko na notebooks, tuko na flasks, tuko na hizi mapolo, tuko na matisho, tuko na makofia, tuko na vitu mob sana mazee, na zote ni zenyu kuchagua mazee. Mahudi kwanza tunaona zimeshika hii weather yenye imekuwa mazee, imekuwa mbaya. Wasee wameshikashika mahudi zao na tunasema asante sana. Na kama hujashika yako, shika yako pia mazee. Tuna appreciate sana support ya kugrow Positivity Wear. Na tutazidi kuzidi. Tulisema Positivity Wear is not just merchandise. We get the merchandise, uvae usikie poa, ufeel positive. Na pia sisi part of the proceeds tunachukua, tunasaidia wase wengine huku nje, in a small way, pia kuambia wa keep it positive. Ama vipi? Yeah, so grab your merchandise today na tutashukuru sana mazee. Thank you very very much for the support. Sasa story ya leo mazee. Interesting sana. So it's another positivity moment, time for a positivity story. Na story ya leo mazee, Keep on keeping on. Tulifanyanga ingine hapo tulikuwa tunasema zidi kuzidi, na leo tunasema keep on keeping on. Don't stop until you achieve what you want to achieve. Don't stop until you achieve what you want to achieve. Yeah, na mazee, kitu nimekaa mkulani mazee, unaweza kuwa unataka kuachieve kitu fulani, lakini sometimes the path is not straight forward. Saa ingine unaenda left, unaenda right, unaenda yellow, green, purple, pink, ndio ufike penye unataka kufika. So it happens.
It really really happens. Lakini nataka kuambia leo, keep on keeping on. Na story yetu nataka kuambia leo mazee ni ya boy fulani mwenye haja stop. Alianzia huko na ameenda, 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 bado anaenda. Hatujui penye anaenda, lakini tuko sure anaenda mahali mazee. Hiyo ndo positivity story ya leo. So, huyu boy alizaliwa mazee huko hivyo Kisumu. Na akaenda chuo fulani inaitwa Kondele Road Primary School. Akasoma akamaliza. Kumaliza Kondele Road, akaenda Kisumu Boys. Akasoma, akasoma, akamaliza. Akaenda pale Daystar University. Kwenda Daystar University akasoma, akasomea obviously communications. Na venye alikuwa hapo chuo alikuwa anajua anapenda sana kufanya comedy. Na akaanza kufanya comedy. So first off akaingia drama club, akakuwa chairman wa drama club, akakuwa MC wa chuo tu ile, akajiforce akakuwa MC wa kila event ya chuo. Na hivyo ndo akagrow hiyo stature yake na hiyo public speaking yake, akakuwa very strong at it. Na akasoma akamaliza. Kumaliza chuo, akaenda kujaribu ile kitu alikuwa anasomea. Akaenda akajoin NTV kama reporter. Hata ni washu. Akapiga story ngapi? Moja. Hiyo story jamo. Ai! Wakasema buda uwezani na hii kitu. Wakamchuja, wakamwambia hii reporter uwezani nayo. Wakamchuja. Lakini akasema ni sawa tu. Mimi path yangu nataka kuwa comedian. So venye alikuwa pale chuo, alimeetingi na Churchill. Kuna Churchill alikuja kupatia na motivation huko, wakamit. Churchill akamwambia, hey, naka unaelewa hivi vitu, siku moja nitakucall. So from that day Churchill alimcall 2 years later, akamwambia niaje come. Naanzisha kitu fulani inaitwa Churchill Show. Shuka mjaribu maze. Mse akaenda. Akajaribu hii Churchill Show maze. Akakapiga, akakapiga, akakapiga. Hey, over time he became the crowd favorite. Yani yeye ndo alikuwa anawekwa kama the last act. Juu alikuwa tu amekuwa mnoma. Alikuwa na jokes fresh.
Siku hizi wasichana wanapenda ball. But it's not the game that they love. It is what they see. Unasikia mwanzo anasema, "Kai na watch game ya Arsenal. Aki Fabregas ameka ball kwa chest. Aki the biceps. Biceps." Hiyo sio soap opera. And that's why wasichana wapendi Manchester United. Because the most handsome man tuko nao Manchester ni Rooney.
Au mse alikuwa anabamba. Unajua kama kaka Pienga alikuwa anabamba na hizi majokes zake sana. Na so akapiga pale Churchill Show nini, akakuwa crowd favorite. Na pia akaanza kusema, hapa hivi I'm becoming bigger than this. Na opportunity ikajipa. Akaitwa sasa kwa media house ingine, wakamwambia aje kama ufanye show yako hapa hivi inaitwa Hawayuni. Sema yenyewe ni opportunity, akaenda. Akajaribu hii Hawayuni, lakini haikuwa kali sana. Lakini alijaribu, akaipiga akaipiga, lakini haikushika vile. But hii time yote sasa unajua reputation yake ina grow as a comedian. Akagrow, akagrow, akaanza kufanya mashow mob. Alikuwa anafanya tu vitu mob yani. He was all over the place. Mashow za Africa wide comedians wanameet, anafanya nini, unamwona kwa ma ad. He was doing quite a number of things. Hata niliona aliendanga show ya Jimmy Fallon huko hivyo US, nilimwona ameenda. So he was doing quite a lot of things and his comedic genius ikagrow, ikagrow, ikagrow. Mi ni get chance ya kufanya job na umse. So kuna time kufanya job na Churchill. Then Churchill akaniambia jaribu upatie kitu akufanyie. Na nikapatia kitu akanifanyia, sijui kama anaweza kumbuka. I think his first gig outside Churchill Show tulifanyanga na yeye. Yeah? And then after that later on alikuwa na dem fulani walikuwa wanapendana mbaya. So dem alikuwa anatoka majuu anarudi Kenya. Na penye nilikuwa nafanya job tulikuwa na billboard pale hivyo airport. Nikampatia hiyo billboard, akamwekea kakitu, akamwekea ka message hivi. So hiyo pia ni time nyingine niliwa kingine. He was a genius. Hiyo idea ya kuweka billboard yenye ilikuwa ina push brand yangu na pia brand yake ilikuwa kitu amazing sana. Na bado alifanya hizo vitu zote na bado alikuwa bado anaendelea. Journey yake ilikuwa inaendelea. Akashinda ma awards huko America nini. He did quite a lot and he kept growing himself. Sasa unajua hapo kwa comedy alikuwa ameanza kutoka. So amekuwa ma brand ambassador, amepromote ma brands, anafanya ma two skits akipromote to brands and His followers wakaanza kugrow. I think alihit 2 million followers pale Insta, Facebook yake ina grow. So he just became a bigger, bigger, bigger brand. Na ana promote tu brands twingi, tu brands twingi. He kept growing and growing and growing and growing. Akaingia pale campaigns, alikuwa na support Jimmy Wanjigi, anamcampaignia, anafanya nini. But through that akaanza kuevolve as himself. Eh? So apart from comedy, apart from me kutafuta do ya brand ambassadorship, akaanza kugrow as himself. Sasa akaanza kujitokeza kutoka kwa shell ya comedy. Eh? Akaanza kujiidentify as umse mwenye ana protect wa Kenya. Eh? Akaanza kufanya hizi mavitu na wasee, unaona anachangia wasee, anawasupport nini. Akaanzisha kitu inaitwa Sisi kwa Sisi. Hii Sisi kwa Sisi mazee ameisukuma. Anasaidia wasee left, right, center, ako kila mahali mazee. Na Wakenya wana come through, wana support mazee. Wasee wanachanga do mazee. Msee anachangiwa half a million, sijui milioni ngapi. Wasee wana come through, wanasupportiana. Na hiyo kitu ya Sisi kwa Sisi imegrow. Imegrow. Na inaanza kuwa more authentic, hata wasee wanaanza kuidentify. Wasee wanaanza kusema it's bigger than what the politicians and the government is doing. Imegrow mse sana to a level where it's becoming bigger than life itself. Tunauliza hii story yote inaenda wapi? Umse amejigrow from nothing, from aka MC pale shule, now he's a recognized figure in the country as someone who is for Kenyans maze. Tunajua obviously maybe ambition yake ni kuingia siasa. But the fact that he's doing it outside politics ni kitu poa sana. And it means ana grow, he's leading to something. Na bado yeye ni brand ambassador. Mbona anafanya sijui Skyward, yeye ni brand ambassador, sijui anafanya tu vitu mob. But hii Sisi kwa Sisi ime become synonymous with this guy and Kenyans love it. Eh? His ambition is to keep building that brand called Eric Omondi. Because alikuwa anasema siku yenye atakosa critics atajua amefail. So hata kwa hii kitu ya Sisi kwa Sisi bado anacriticiziwa, bado anaambiwa mbona unaenda kusaidia wasee na kamera, but yeye bado anafanya. Eh? So for him, he's building a brand and he's doing it his way, and this brand is growing. Eh? He's keeping on, keeping on. Eh? He's not stopping. He's going wherever anataka kwenda maze. Na tunahope atafika huko one day soon. Eh? Umsee maze anaitwa Eric Omondi. Eh? Umsee anaitwa Eric Omondi maze. Umsee amejibuild from way back maze. 2008 huko kitambo maze. And he's grown to where he is now. Hmm? Lazima tumpatie salute yake maze. Big up Erico for what you're doing, for the growth path. Hujawahi stop even with failures. Amefail mara mob. Hawayuni ilifail, alifail kuwa reporter. Amejaribu vitu mob zenye hazijawak. Amefanya hizo, amejaribu kuanzisha ma reality show hazijawak. Zilikuwa na a lot of criticism. Alikuwa anataka ikuwe continuous many seasons, haiku happen, but he's still going on. Hajaacha. Na amekuwa na ups and downs, amecriticiziwa, na amekuwa supported and praised at the same time, but bado anaendelea. Advice yangu kwako ni hiyo, keep on keeping on, don't stop mpaka ufike penye unataka kufika. Venye Erico anajisukuma, anajituma na anaendelea na safari through it all, through ups, through downs, bado anaendelea na safari. Pia wewe endelea na safari, endelea na safari mazee, usisimame. Hata ikuwe ngumu aje, ikuwe hard aje, endelea na safari juu wewe ndo unajua kitu yenye unataka, wewe ndo unajua penye utafika eventually, na useme nimefika. But kabla ufike, endelea na safari mazee. Hiyo ndo ya leo mazee, na I hope itamotivate na ita inspire mtu. Erico, I hope nimefanya story yako justice. Uko na vitu mob sana, siwezi sema zote, but hizo ndo nimesema for now. But you've really, really inspired many people, and some of us appreciate what you're doing mazee. Zidi mazee. Na nakafunga. Hawa vipi? God bless. Kuwe na siku poa. Positivity always. Peace.